Ni safari ya kilomita 37 kutoka Kondoa mpaka kufika katika kata ya Kalamba, kijiji cha Kalamba Chini. Lengo la kufika hapa ni kumwona binti Eliza aliyetendewa tukio la kiukatili wa kijinsia ambapo alibakwa na mtu asiyemfahamu aliyejifunika uso wake asipate kuonekana. Majira ya saa 1 kijijini hapo, binti huyo akiwa anatoka mashineni, hali iliyompelekea binti Eliza kupata ujauzito asiyotarajia. Eliza ni yatima, amefiwa na mama yake mzazi, huku baba yake mzazi akiwa hajulikani alipo toka Eliza alipokuwa mdogo, na sasa Eliza anaishi na mlezi ambaye ni shangazi yake. Tukio hili la kubakwa kwa Eliza na kumpelekea kujifungua mtoto limemgusa diwani wa viti maalum tarafa ya Pahi, Madina Fentu, na kuamua kufunga safari kutoka Kondoa mpaka kufika nyumbani kwao Eliza, kumwona Eliza na kumjulia hali pamoja na kumfariji zaidi.
Asante. Mimi ninaitwa Madina Fentu, ni diwani viti maalum kutoka tarafa ya Pahi, lakini kata hii ya Kalamba. Leo tumefika nyumbani kwa kina Eliza, means kwamba kwa shangazi yake na Eliza hapa Kalamba chini, lakini tumekuja kumuona binti huyu anayeitwa Eliza aliyojifungua na amepata mtoto kwa njia ya kubakwa. Lakini mimi kama kiongozi mwanamke wiwa kufika hapa kutokana na namna nilivyofika kwa siku ya kwanza. Tulifika kituo cha afya Kalamba, tulifika tukamkuta Eliza na mwenzake wamejifungua, walikuwa na siku moja. Lakini sasa yule mwenzake alionekana akiwa na furaha, akifurahia kupata mtoto, lakini Eliza hakuwa na furaha. Ndipo tulipouliza kulikoni, ana shida gani? Dokta akatuambia binti huyu amepata ujauzito hali ya kuwa amebakwa. Kwa hiyo kutokana na historia hiyo nilipata uchungu sana, na niliporudi niliendelea kumfikiria sana binti huyu, ikiwa ni mdogo bado, hamjui baba mzazi, mwenzi wake wa kumsaidia namna gani wale yule mtoto, lakini mahitaji ya mtoto na kadhalika yeye mwenyewe kama mzazi. Kwa hiyo nikawiwa kwa siku ya leo, nikasema ngoja nifike nyumbani kwao kwa lengo la kwenda kumuona zaidi na mazingira anayoishi. Nikafanikiwa kuja na Pampers katoni moja na mfuko mmoja wa sabuni kwa kuanzia, lakini utaratibu zaidi utaendelea.
Lo, Eliza ni mlemavu wa masikio. Shangazi yake Eliza anatusimulia namna alivyobaini mabadiliko ya kimwili ya Eliza, lakini na maisha halisi ya mtoto Eliza.
Amesoma mpaka akaishia darasa la pili tu kwa ajili ya matatizo ya masikio. Yeye tu alikataa, akasema wenzangu wanasikia mwalimu anachokisema huko, mimi sisikii. Saa zingine nakuja kuchapwa na walimu kwa ajili hakuna kitu nilichokichukua mwalimu anasema huko. Sasa alikuwa yaani hata ukimuuliza ni nini ulichokisoma huko, ananyamaza tu, hakuna atakachokuambia. Alipelekwa hospitalini, alafu hata sikio lingine yaani limejikunja kabisa hivi. Alafu ilikuwa inatoa usaha. Baada ya kutoka mashineni, huyo mtoto akakumbana na tatizo kama hilo. Kufika nyumbani hajatuelezea. Hasa kesho yake nikamuuliza, Eliza, mbona nguo yako imepasuka? Nikamuuliza mwenzake akasemaje? Oh, mbona Eliza kaniambia amekutana na mtu njiani akamfanyia hivi na hivi. Kumuuliza basi ndo akanikubalia. Na hakuna hatua yoyote tuliyoitumia ya kusema ngoja tumfuatilie. Ikawa ndo hivyo. Mtuma asubuhi. Hasa yeye kwa kuwa mimi nilikuwa nasafiri, tulienda kuhani. Kumbe yeye hakwenda ule muda niliomtuma, akaenda jioni. Kufika huko si ndo akakuta jamu ya watu, wakamsagia huo muda wa saa moja moja hivi.
Saa 1 usiku.
Kurudi ndo alikuwa mwenyewe tu. Hasa kufika njiani ndo akakumbana na tatizo kama hilo. Yeye aliogopa kutegemeana na, yani si ndo mwanzo, akaona kaa ni kitu gani hiki. Sasa ndo akaja kumwambia mwenzake tu, ni kama kimchezo mchezo tu hivi, ndo akawa anamwambia. Haya, kukaa kukaa Hasa nilikuja kuona mtoto ni ana mara aseme leo najisikia kizunguzungu, mara aniambie najisikia naumwa. Haya, kama anataka kunanili kwa mchana tu hivi akikaa na wenzake utakuta anasinzia. Hasa yule mtoto wangu Eliza akasemaje, mama leo najisikia naumwa, sasa siwezi kwenda mimi peke yangu, ngoja niende na Eliza na hii hali anayejisikia na yeye. Hasa si ndo akafika hospitalini hapa Mission kupima yeye, akakutwa ana homa ingine tu.
Ndiyo.
Haya, Eliza asema mama, yeye nimekuta Eliza ameambiwa ni mjamzito. Nikasema Mwenyezi Mungu, sasa nitafanyaje?
Gabriel Luvinga ni afisa muuguzi msaidizi kituo cha afya Kalamba. Yeye anaeleza namna walipompokea na kugundua kuwa Eliza tayari ni mjamzito, lakini kwa vipimo vyao wakabaini Eliza hana maambukizi yoyote ya virusi vya ukimwi.
Binti anaitwa Eliza alifika kituoni akiwa na hali ya sintofahamu, akijihisi kuwa, na baada ya kumhoji tukagundua kwamba ana dalili pengine za ujauzito. Kumpima tukamwona na ujauzito. Tulipojaribu kudadisi kuwa ni ujauzito wa nani na aliyempa ujauzito ili kuja kuanza kliniki, alisema hajui na anahisi kuwa amebakwa. Sasa kwa kuwa tayari ni mimba ipo na wako tayari, tuliwashauri kuja kuanza kliniki. Na ameanza kliniki salama na alikuwa mfuatiliaji mzuri, visit zote zile ambazo alikuwa anastahili kuja amekuja mpaka siku ya kujifungua ambayo alijifungua tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka huu. Mtoto alipata wa kike vizuri kabisa, alijifungua salama, alijifungua kawaida. Yeye ni mama na mtoto wote wako salama. Saizi anaendelea kulea mtoto wake ili hali bila kumjua baba wa mtoto yuko wapi, na yeye mwenyewe pia pasipo kufahamu chochote juu ya baba wa mtoto. Ni kijijini, kwa ni mazingira ambayo kidogo hawezi kujitetea, sababu kama anavyoeleza kuwa hajui ni wapi na ni nani.
Nilikuwa mashineni, ilikuwa saa 1 ya usiku, nilikuwa naogopa usiku.
Lakini je, kutokana na tukio hili, Diwani Madina anatoa rai gani kwa wanajamii?
Mimi nitoe rai, sisi wazazi tunaoishi na hawa mabinti tusiwe wakali kupitiliza, lakini tuwalee katika mienendo bora, na pia tuwe hata tukiwa tunawatuma katika mazingira ambayo ni hatarishi sana, tusifanye hivyo, kwa sababu tunapowatuma hususan kwa huku vijijini, tunatambua kwamba nyumba zetu ziko scattered, misitu ni mingi. Kwa hiyo unapomtuma mida ya jioni jioni, means kwamba tunahatarisha maisha ya hawa mabinti. Na ukizingatia wakati mwingine tumezungukwa na hawa baba, wengine ni walevi, wakaka walevi, kwa hiyo wanakuwa wanahatarisha maisha ya mabinti zetu. Kwa hiyo na sisi wazazi tusiishi kwa mfumo huo, tubadili mfumo wa maisha, lakini tuishi na watoto zetu kwa kusikilizana nao vizuri, lakini tusiwahofishe sana na tusiwe wakali sana kiasi kwamba wanapopata na adha kama hii, wao wanahofu kusema, wanaendelea kukaa na lile tatizo ambapo baadaye linamletea madhara.
Kutokana na tukio hili, tumemtafuta mtaalamu wa masuala ya jinsia kutoka halmashauri ya wilaya Kondoa, Bi Elizabeth Shaw, kutaka kufahamu hatua za kufuata pindi unapokuwa umetendewa ukatili wa kijinsia.
Jina langu ni Elizabeth Shaw, ni afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Kondoa, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya jinsia. Sasa tukizungumzia pia swala la Kalamba kule, binti yule Eliza amebakwa na ni mwenye ulemavu, hawezi kusikia vizuri, lakini pia akashindwa kutoa taarifa kwa wakati ili yule mtuhumiwa aweze kushughulikiwa. Ni kweli kesi kama hizi zinatokea kwenye jamii, lakini changamoto kubwa sana tunayoipata kwenye jamii yetu, hasa maeneo yetu ya Kondoa, wananchi wengi wanaficha sana wale waliotenda matendo ya ukatili. Pengine nafikiria ni kwa sababu ya undugu, kwa sababu huku wengi ni ndugu sana. Yaani unakuta ni mlolongo wa ndugu ambao wako karibu. Kwa hiyo wanaona kupeleka matukio polisi kule inaweza ikawa labda ni sababu ya ndugu yao kufungwa, ikawa ni aibu, akaona aibu kwenye jamii ile anayoishi. Lakini sidhani kama hiyo ni sababu ya kuendelea kuficha matukio ya ukatili, kwa sababu anayefanya ukatili asipofichuliwa bado ataendelea kufanya zaidi na zaidi na ataendelea kuumiza wengine, na kama ni magonjwa ataendelea kusambaza. Kwa hiyo kilichotokea kwa yule Eliza pindi alipobakwa, kwanza kabisa Alipaswa kutoa taarifa aidha kwa wazazi au kwa mwenyekiti wa kitongoji au kwa mwenyekiti wa kijiji, kwa mtendaji wa kijiji au ngazi ya kata, ili mtuhumiwa ashughulikiwe. Na hasa kesi za ubakaji zinahitaji sana ushahidi madhubuti. Na ikiwezekana kabisa yule mhanga aliyebakwa hapaswi kabisa kubadilishwa nguo wala kuogeshwa, apelekwe hospitali, apelekwe polisi, apewe P3, aende polisi, apimwe ili kupima zile spam, kuhakikisha kwamba yule mtuhumiwa anaweza kukamatwa kirahisi kwa ushahidi ambao ni madhubuti. Vinginevyo ndo unashangaa taarifa ikichelewa au yule muhanga ameshaogeshwa, ameshabadilishwa nguo, ataenda polisi ndio ataenda kwa daktari, lakini ni daktari ni ngumu sana kuthibitisha kwamba huyu mtu amebakwa. Kwa sababu hiyo ninashauri sana jamii, hasa matukio ya kubaka na ulawiti yanapotokea, jamii ichukue hatua mara moja. Haijalishi ni ndugu, hata kama angekuwa ni ndugu wa karibu wa damu. Ukatili ni ukatili tu. Huyo huyo atabaka na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo ni vyema kuwahi haraka polisi, lakini kwenda kwa daktari kuhakikisha kwamba ushahidi umechukuliwa, na ukishachukuliwa ushahidi basi mtuhumiwa aweze kushughulikiwa mara moja kwa vile vyombo vinavyostahili kutoa haki. Hiyo ndio rai yangu kwa jamii, kwa sababu jamii saa nyingine imekuwa ni kikwazo kwenye kufichua haya masuala ya ukatili. Lakini hapo hapo kama ushahidi hautoshi, ndio unashangaa mtuhumiwa amekamatwa siku mbili tatu. Kama kwa mfano kesi za ubakaji nimesema zinahitaji ushahidi na lazima daktari awe amepima zile spam na athibitishe kwamba mtu huyu kabakwa. Sasa ikitokea mtu amebakwa na ameshasafishwa, ameshabadilisha nguo, mtuhumiwa yule kakamatwa tu kapelekwa polisi, lakini ushahidi haupo, unashangaa anakaa rumande siku mbili tatu anarudi. Kwa hiyo wananchi wanabaki kusema sasa mbona tumempeleka afu siku mbili tatu tena amerudishwa, yuko mtaani. Kwa hiyo hatutoi tena taarifa, tunaona kama hapa kuna mambo yameenda ndivyo sivyo, au wakati mwingine wakatuhumu polisi kupokea rushwa. Lakini inaweza ikawa sio kweli kwamba polisi wamepokea rushwa kumwachia yule mtuhumiwa, ila ni ushahidi ambao hauna mashiko. Kwa hiyo swala la ushahidi na kukubali kwenda kutoa ushahidi mahakamani ni muhimu sana kwa wanajamii ili tuweze kuepukana na masuala ya ukatili. Kwa sababu kuna wengine wanatoa taarifa lakini ukimwita kwenye ushahidi hataki kabisa kwenda kutoa ushahidi.
Ikumbukwe kuwa serikali imekuwa ikipinga vikali vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia, ikiwemo ukatili wa kijinsia ngono, ulawiti pamoja na matendo mengine ambayo hayakubaliki katika jamii. Na ewe mwanajamii, ni vyema unapokutana na tukio la kiukatili ukaripoti katika sehemu husika ili kuweza kutokomeza na kukomesha kabisa matukio haya. Ripoti hii imeandaliwa nami Elia Baraka na kuhaririwa na Niza Mafita. Tukutakie wakati mwema.